Mpenzi wangu hata sielewi. Yaani mimi ananichanganya. Ila nikisukaga nywele nzuri tu anazishikashika, zikianza kuchoka unamuona kama simuelewi, azishiki tena. Kwa hiyo yani simuelewi, kwa anapenda new hair. Mpenzi wangu anaitwa Cray.
Who are you seeing right now? Nani?
Anaitwa Cray.
Cray. Lakini posting zile zimepotea siku hizi, sio kama zamani.
Ah, zitarudi kwa sababu umeziomba. Kwa sababu unazihitaji. Na hisi nawakera, kumbe hazikeleki.
Hivi waga mnapeana likizo na mpenzi wako kuna sometimes eh?
Yes, ni kitu ambacho hata mpenzi mwingine angejifunza. Likizo ni muhimu kwa wapendanao kwa sababu kuchokana kupo. Wewe mwenyewe ukikula marage utajamba kinoma. Kila siku. Yaani wewe ni nganga grrr.
Cray huwa na utaratibu wa kupeleka saluni mara moja moja.
Wow, Cray ni mwanaume ambaye ningesema Mungu amembariki, ni bilionea, ni ana very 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 care, spoilness ile anaweza kunispoil akanipa chochote. Mimi nisha date na watu sijatoa hata underwear kusali chupi, hata ua la St. Peter zile usiku.
Right.
Unajua mimi nikisema unifuatilie ni sawa sana bata. Hunili, hunifugi na huniwezi. Nimezaa na kizazi kingine na date kizazi kingine. Unacheka nini? Si unaelewa? Kwa hiyo speak of the devil. Sasa hivi tumuongee tu sasa na Beauty, sababu Mojay kama Mojay na Myra ni familia. Tukinikijeka na mimi ile ni familia yangu. Kwa hiyo kuja tukumuona mwanae. Alafu unajua sasa mimi Mnyamwezi nilikuwa nimekula kibox, kwa naonekana kama namseduce baby daddy. Kumbe hamna lolote. Baby daddy ana mtoto mwingine.
Sasa hapo kwenye mtoto mwingine stick hivyo. Myra na huyo mtoto mwingine wa Mojay ni ndugu. Wewe kama mzazi
Ila umesema
ni ndugu baba mmoja ama kuna baba mwingine wa Myra?
yupo.
Yupo. Labda kama hapo tuseme sasa baba ndo mmoja hii.
Baba mzazi ni mmoja, lakini Myra sio mtoto ambaye ana baba.
Okay, na stick kwa baba mzazi. Baba mzazi ana mtoto mwingine. Hawa watu una cooperation labda wakija kupendana baadaye ndugu.
Mzuri. Watoto? Mbona Fancy na mdogo wake wanapendana pambe? Wapendane wao, sio mimi. Yaani ndo tofauti. Yaani hiyo itakuwa ni mambo ya moyo wa Myra na wa mdogo wake, sio moyo wa mama Myra na wa ule mtoto au wa Mojay na wa mwanangu. Mimi nusu. Mami.
Uko serious moja kuja kuzaa sehemu nyingine?
Nijilasike vipi na niko siko naye? Sema tu nilishituka. Mapema hivi. Huyu hajafikisha hela. Yaani kuna hali moja ukizaa na mtu bana bana, tukienda ukweli hata juzi Esma kashtuka bana. Nyinyi mnajua nyinyi. Pigwa na butwa hizo, unaona imejaa maji, una dive tu. Wa wa wa. Unasema kiki kiki ndo kashazaa mtoto mwingine. So my dear, ni situation ambayo kwamba ukishazaa na mtu unajicommit ni wa kwangu, baba mtoto wangu, lakini kukubali ni baba mtoto wa mtoto mwingine. Na wewe ni mama sasa wa kambo wa mtoto mwingine. Huyu na yeye tena akubali ni baba wa kambo huyu mwanae baba mwingine.
Okay, Gigi umefunguliwa na
Gigi, unatamani kuzaa na Cray?
Na itafuta yani mpaka kuna muda nimeenda kuuliza hospitali kwani kuna shida gani?
Au shiki mimba?
Ya kwa kipindi cha muda mfupi, lakini nilipata miscarriage ya Clay mara mwisho mimba yake.
So ulishe kumuuliza Cray labda na mtoto mwingine nje na wewe?
Na atatoa wapi?
Hana.
Clay katoka China, mimi ndo namjua.
Okay. Na swali la kwanza kutoka kwa I mean inahusiana na Clay. Clay ni mshikaji ambaye kwa story ambazo nimezisikia alikuwa anafanya biashara Mwenge.
Nikata ka trend.
Lakini baada ya kuanza kudate na wewe mtaji ukashuka na familia ina mind ama familia ya mpenzi wako haikutaki wewe.
Clay huyo sasa. Kama ngoja kwanza.
Kwa hiyo wewe una force na familia imekuwa ikimuita kwenye kikao kwenda kujielezea imekuwaje kwako, amekuwa hatokei.
Mimi ndo nimekutana na Clay. Story za kweli hao. Wewe hizi story unazijua? Kwani umezisikia wapi?
Nimeambiwa na ndugu yake na Clay.
Ndugu yake na Clay, okay, ngoja nikwambie kitu, ndugu, rafiki, watu wa karibu wote wanabaki kuwa tu wapenzi watazamaji. Sasa nikasema Clay hajawahi kufanya biashara ya Mwenge. Hajawahi kuwa na biashara ya Mwenge. Clay ashawahi kuwa na brand yake ya nguo inaitwa Street Code, na alikuwa anauza kwa wanafunzi wa chuo Mosi, kwa kufungua duka. Nimekutana naye mimi hapa mtandaoni, nimempenda dada yako, nikasema na DM kwa nikaona nime DM, lakini end of the day mwanaume pia alikuwa na interest zake, akanipenda pia, tukapendana. Mama yake au familia yake niko acceptable na husikana kwenye kila engo. Naongea na mama yake muda wote, na Mahusiano yangu ya kwanza kusema nimefeel tofauti na nilikopitaga. Hajabase kwenye kupostiana, kutrendishana, kusaidiana kazi, sijui nipostie nyimbo yangu, sijui na kipindi leo msanii kaja nipostie kapo imeingia kwenye kipindi. So it's like for the sake of him, hiyo wewe uliosikia hiyo ndugu yangu uongo, afu amekuchota kinoma noma. Yaani wamekuongopea mpaka na kuonea huruma. Hey, wewe una uliwasikiliza. Wewe mjinga wewe.
Okay, tukirudi BASATA wamekufungulia show yako ya kwanza inaenda kufanyika Jumamosi Zanzibar kwenye show ya Zuchu.
Yes.
Kitu gani ambacho sasa hivi unakichukua tahadhari kisije kikatokea kama ilivyotokea kwenye show iliyopita?
Mavazi tu, mavazi tu. Mavazi, mavazi, mavazi. Jibu ni mavazi.
Mavazi ya safari yatakuwaje? Dira, kwa sababu tunaenda Zanzibar.
Nilipanda na dila hiyo siku nilofungiwa. Kwa hamna utofauti. Wewe usijali. Sema tu ni mavazi in general. Nitakuwa makini kwenye rangi, mavazi, uvaaji na ubunifu. Kwa sababu hata wakati nafungiwa sikuwa naenda kujua nafungiwa muda huu. Nilikuwa kwenye creativity, kwenye ubunifu, kwenye sanaa, kwenye kujiongeza, kwenye kuwa bad bitch. Hey, oi, BASATA.
Okay.
Hapana.
Tumesikia unakuja na documentary yako. Tunataka kusikia ni maisha yako, I think, na pia atamhusisha pia mzazi mwenzako Moji inazungumzia na itatoka lini?
Afu bana nyi bana mmoja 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 mzazi mwenzangu, kwa mimi ndo nimezaa. Mbona watu wamezaa paka wamezalishana wakazaa tena wakazaliana wakazaa tena wamezalishana. Yaani mimi nazaa na yule kazaa. Mbona mimi mnanifanyia hivi?
Tuambie kuhusiana na documentary yako.
Sawa, document ongee moja moja. Ah. Document inakuja haijaisha.
Je, huwezi kumkwepa. Mkwepaje?
Sijawahi kumkwepa, ni baba mtoto wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu, lakini sio kwenye interview yangu baby.
Nimeuliza kwenye documentary.
Kwenye documentary yangu. Hasa nahusika vipi kama ndo nimeanza kushuti kuanzia nimeachika? Au ndo nina mimba? Mimi nina mimba kusikuwa na moja. Kwa kutoka hapo nimepitia vingapi wewe unajua? Na siwezi kusema namkimbia kwenye maisha yangu, ni uongo. Ni mtu ambaye ataendelea kuexist kama baba mtoto wangu, labda vifo vitokee.
Okay.
Gigi, hajajibu swali la documentary.
Nije labda ngoja, labda swali la Roja anachomaanisha ni kwamba kama ni maisha yako wewe, Moji obvious atakuinclude.
Wewe naye wewe maisha yangu najua moja hiyo. Unachanganya stories za past na present na future.
Oh, documentary itaanza kuanzia maisha yako.
It's like from the BASATA moja ya kuwepo mzee, from huko mashow yaliyopita mwaka jana moja unamjua. 4 years ago today you. Jamani hapana hawezi.
Kwa hiyo tutaanzia wapi? Reality tutaanzia wapi?
Tutaanzia utakapojisikia, nitakapoongelea na utaendelea nitakapokuambia mimi mamako. Is that clear?
Clear.
Gigi, wewe ndio umesema ulimDM Cray. Uwaga unaangalia sifa gani kwa mwanaume na kitu gani kiliku attract kwa Moji?
Mwanaume akiwa mpole tu mimi ananiweza.
I mean kwa Cray.
Akiwa tu mpole.
Ulijuaje kama ni mpole kwenye picha?
Mimi najua, mimi na read mind. But one thing about me, leo mimi nakujua kabla hujafungua mdomo. Najua watu wote watakuniuliza nini hapa, ndio maana naweza kuwajibu. I'm very smart person. I read people, I'm very social. Nimekuwa mtandaoni kabla wewe, sijui kama utamiliki Instagram. Na wajua mtu kwa kumuona huyu ana hela, huyu hana, huyu anaigiza hapa hamna kitu, huyu ananiiga mimi, huyu ni mimi, mimi ndio role model wake, huyu ananipendi, huyu ananipenda, huyu bado mjini mpya, huyu tabia yake ni hivi, huyu mambo mengi, huyu anapenda sifa. So sikujua ni mpole, nijua tu sio mtu ambaye anapenda vitu vingi. So that was too much for me kulena hayo mengine kama ni mpole, sio muongeaji, nitampenda, sitompenda. Unajua mapenzi nao ni kama udongo unaufinyanga. Nataka sasa hivi ikae namba 8. Kuna muda unaolowesha sasa mmezinguana, mnaanza kuunda ile namba 8 tuipeleke iwe 16 tumepanda. Unaitengenesha 8 unaika huku moja unatengeneza udongo mwingine 4. So hatujazaliwa kujuana, tunajifunza kufanana.
Gigi, kuna swali ambalo nili interview ulishafanyaga niliisikia.
Bro, hajajibu swali la documentary bado.
Hajamaliza?
Si nimelijibu hilo?
Kajibu.
Roja, ulikuwa wapi?
Roja wewe umeelewa eh?
Ili swali ni kwamba hapo nyuma kuna interview nilishafanya, nilishaifuatilia na nikaangalia nikasema labda nikikutana na wewe utakuuliza hili kitu. Unaikaga sana open maisha yako ya nyuma. Kwa mfano storia yako ya wewe kuzaliwa chooni uliongelea kwenye hiyo interview.
Unaona ajabu ndio maana hutaki iongelewe wewe. Mimi sioni ajabu. Kuna watu wamezaliwa kwenye train, kwenye basi. Na it's a part of a woman. Hata mimi sasa hivi nikashika mimba afu naona safari zangu naenda Kigoma afu katikati ya safari ndio uchungu. Kwa hiyo unaniambia pesa zake chakani. Au ndio utabadilisha kwamba utaniambia nimetoka hapo nilienda Muhimbili kutoka Kigoma. My mom she was in pain ndo anajisikia ndo kuiko chooni sasa yeye yaani kwa beti eti ambulance, maisha ambulance unajua mwaka 97 alikuwepo. Wewe vipi? Mimi nimezaliwa chooni ndio nipana na mende au.
Okay,
Gigi,
Toka tuanze kufuatilia huwa unapenda sana kuexpose mahusiano yako. Kwa nini?
Wewe sasa hivi unajua ndo unaongelea.
Na
Nalijua hilo nililikoseaga sana, ku expose ni hisia. Yaani mimi nikikupenda hata weka kama unaona macho yako yalivyolegea, kuna muda za kakaza. Yaani ukayakaza na ukasimama mguu pande kwa mguu sawa. Yaani mimi nikikupenda, upendeke usipendeke utapendeka. Sikuchiti, nikikufumania sikupigi na kuunawisha na kuogesha tuondoke. Yaani wewe utachoka.
uone ni sahihi.
Ni sahihi kwa sababu utabadilisha kila siku katika kila shetani na mbuyu mmoja, usikie mibuyu nane wapi? Mbuyu huyo anakuja ndege anakunya, kesho anakauka anadondoka yenyewe yale mavi. Kwa mimi hapa nimejifunza kitu kimoja mzee baba, mimi kama nakukubali, sio mpenzi hata msanii, mimi naweka open na utaenda kwa sababu mimi na nyota udaraja, unajua I'm so bridge. Nikikupost unatoboa. So bridge, very bridge.
Unajiita mganga wa Instagram.
Mimi mganga nimemtibu na Masha.
Umesema Gigi ni kiki mganga wa Instagram.
Mimi sio nilisema natibu magonjwa sugu, stress, kwa sababu unajua nini? Mimi najua nyie wote mkiwaga mmeachana madem zenu, mmeumizwa, mnahisi mko down, cha kwenda cha kwanza kuview ni GIGY verified. Ikitokea pale huna haja kumalizia maana. Maana hela una. Ni Gigi tu mnamhitaji kuona pale nimejamba leo nimeongea ovyo. Kwanza nikiposti na hela mimi sipati likes. Nikiposti na stress. Nikiposti sijui jamani leo huku nimeachika, watu ndio wanaona da sugar tunajua lazima uachike si malaya. Kwa hiyo siwezi kuwapa watu wanachokitaka na siwezi kufanya watu ambacho hawakitaki pia. Mahusiano yangu ishakuwa ni moja ya maisha yangu. Unajua mimi naweza nikala kupitia tu mahusiano mzee. Sio kwa sababu mwanaume ananipa hela, sio kwa sababu eti na wewe unani na mposti sijui kuna shows naingia, no. Napata furaha, amani ya moyo. Wanaume wengine unalala naye leo, ukiachana naye kesho nuksi jabar bugri. Hamwezi kunielewa. Acheni tu nitulie. Umenielewa? Yaani na unapotulia unampenda mtu, unamficha wa nini? Kwani aliumba kwa ajili ya kukaa kwa pani na nywele za kwa pani mbona zenyewe kuna muda zinainua mkono unaziona. So hakuna mapenzi ya siri. Yaani mimi nikikuficha ujue mimi sikupendi. Na inabidi ukae mbali, yaani sikupendi.
Kwenye moja kati ya interview zako umesema kwamba una tatizo la bipolar.
Bipolar sio tatizo, ni ugonjwa.
Nani alikupima ukajua kwamba una bipolar?
Mimi sina, ila nahisi kwa sababu ni ugonjwa wa kizungu sana, hata vipimo vyake Tanzania hamna. Ule ni ugonjwa ambao sometimes si huyu hapa huyu dada, si anaitwa nani huyu Suzan. Ila mimi nikakutana naye huyu sehemu ambayo tusijisikii kusalimiana naye. And that is okay to me. It may be problem kwake akajisikia mbona Gigi kanipotezea, ila mimi sijisikii. Na inanitokeaga sana hata Eloja, kuna muda ukinipigia simu sijisikii, yani sijisikii kufanya interview, sijisikii kuongea na mtoto, yani sijisikii. Sasa kama sijisikii utaniambiaje nijisikie? That is bipolar coming from. Bipolar mimi unaweza ukanipa hata milioni 10 sasa hivi. Umeelewa? Ila nikafika pale nikakurushia hela yako, kwamba ya nini mimi nina maisha, kumbe sina mia. Unaelewa? Hiyo ndo bipolar. Bipolar mtu anaweza kwambia mimi hapa sipandi Vogue, napandaga Lamborghini, haja hata kuiona kwa macho. That is the big meaning of bipolar. Na relate matatizo yangu na bipolar kwa sababu nitoe tu lawama. Bora mnione bipolar kwa sababu my dear, mimi naishi kwenye kujikuta kujisikia kila kitu. Yaani mwenyewe pale nilipo tu sijifeel kwamba nafanya nini.
Unajisikia kuzungumzia Suzana Beauty sasa hivi?
Sijisikii. Nikwambia asante au maana najua kingi.
Yeah, niambia sana.
Sawa jamani, nashukuruni. Mimi naitwa Gigi Money. Asante kwa kunikaribisha. Na mimi naomba nimtambulishe bosi wangu anaitwa Suzana, ndio ambaye ameniweka hapa. Kwani kwa naongelea nini?
Eh?
Oh, nimekumbuka. Okay, hapa issue ni moja. Mimi ni balozi wa Suzana na hii posta inajieleza. Okay, hapa kuna challenge ambayo nataka kuitambulisha kwenu leo, kwa sababu watu wamekuwa wakiona mitandaoni natangaza saluni na kuwa nasuka rasta sometimes, which is sio kitu rahisi mimi kunikuta nafanya. So Suzana Beauty Salon ipo Tegeta na mimi ni balozi wao mpya. Naitwa Gigi Maela Mama Maira, na hapa nataka kutoa shilingi 500,000 kwa wasichana watatu. Nayo nitoe. Bosi wangu tajiri. Kwa hiyo hii kwa mchango wa msichana ambaye anapenda urembo kama mimi, shabiki yangu, Na kumweka karibu pia na huduma zetu za saloni, kwa sababu Suzana wao wanahusika na nywele, makeup, facial, cutting. Na ukifika hapa kwetu sasa, ngoja niwaelekeze, maana wewe unajua kuna huduma ambazo tofauti na saloni nyingine kidogo, ambako kwetu tunatoa lunch. Kama umefika muda wa lunch na unataka kusuka, kuna lunch. Kama uko ndo umewahi asubuhi, basi utapata breakfast. Kama ni usiku, basi utapata dinner. Unahakikisha umesuka, umekula na umekunywa. So na ni huduma ambayo haipatikani kwenye saloni zote, na punguzo la bei la rasta ambayo si unajua ndugu yangu bei ya rasta hivyo simama sasa hivi competition imekuwa kubwa. So Suzana ameangalia hilo, yeye kwake, kwa mteja yote anayesuka sisi tunatoa ofa, ananunua rasta kwa shilingi 1000 kwanza hilo. Kama utumia bunda 10 utanunua bunda 10 kwa shilingi 10,000, kutoa bei ya mtaani 2500 au 1500 sijui. Kwa kwanza nakupongeza. Kingine, lunch ambayo ipo hapa kila utakapofika saloni kwetu. Challenge kubwa ni kwamba inabidi usuke style ambayo nitaisuka mimi. Inawezekana hata ni hii au nitakayoiposti wiki hii. Unachotakiwa kufanya unanitagi mimi na Suzana Beauty Saluni, ambayo kama ukiwa na likes nyingi kupita wenzio, hakikisha sasa hiyo style umesuka hapa, sio Mwenge, sio Tandale, sio Sinza, sio kwa shoga yako. Umefika hapa Tegeta, umesukwa, umekula. Na usipokula lunch yako, hakikisha unanikomentia nimefika kwa Suzana mimi Gigi, sijakula ubobo wangu, sijaona nyama mimi, sijui nini mimi. Mimi na kama balozi nitahakikisha mteja wangu nilimwahidi hivi vitu na hajavipata, na mimi nitahakikisha kama balozi wake namfikishia malalamiko yenu. So hivyo ndio vya kuvizingatia sana. Hakikisha unakula kwanza, ukifika hapa hakikisha unakula, yani unakula. Yaani unakula mpaka ile lako unaona ukuja kula, sio kuja kusuka. Na unakunywa, ikiwezekana kama unalewa mlevi, kuna vyombo pale vikali kabisa. Unaweza kutoka hapa amada. So sababu nyingine ya kuamua kwa balozi wa saloni hii ni kwa sababu ya hospitality. Hospitality ni huduma muhimu za binadamu. Privacy. Watu maarufu tuna lack of privacy kwa sababu tunaenda saloni nyingine tunakutana na watu wengi. Kuna sehemu ndo moja bidi anayesuka kae hapo, anayefanyia facial miguu, lakini saloni kwetu tofauti kwamba wa makeup una room yako, wa kusuka na room yake. Kama unahusika na miguu na kucha kuna sehemu yako. Kwa hiyo inawezekana una uadui na mtu na msionane humu ndani, tunakwambia. Kwa hiyo tumelizingatia hilo na privacy za kila mteja atakayefika hapa. Sio kila mtu anapenda kuonekana katengeneza nywele, katengeneza kucha hapo hapo. Kwa tunakubadilishia mazingira pia ujisikie uko nyumbani. Ni nyumba kubwa ambayo wewe parking unapata, kula unapata, kunywa unapata. So challenge rudi pale pale, wasichana, warembo, wadada, tag mara nyingi uwezavyo, post mara nyingi awezavyo, si ndio? Ila hakikisha umesuka Suzana Beauty, ambayo inawezekana labda unakaa tuseme labda umbali tuko wapi, labda Posta, let's say that daladala moja mpaka hapa shilingi mia ngapi? 500 labda, si ndio? 500 ukishuka hapo kusuka shilingi ngapi? Labda 30,000, lakini discount yetu ya last ikakufanya ukajikuta unasuka na kupata huduma zako zote kwa 40,000 au 50,000 tu, which is ni different kwa saluni nyingine au kwa watu wengine. Na hapo hapo umekuja unajikuta siku yako imeenda vizuri, ule muda wako ukiwa saluni wa kula, sisi tunakupa lunch. Sababu mteja kwetu ni mfalme, sio boya, sio fala mzee. Yaani wewe ndio kila kitu kwetu. Kwa damu kubwa hapo, kwa tajiri. So mimi kama balozi wenu nitahakikisha hizo huduma mnazipata. Na maongezi yangu kwa sasa ni hayo. Mwenye swali na ikiwa nataka tu likes nyingi kwenye kila post ambayo itatoka hapa na nitagiwe na kuwe kuna hashtag ya Suzana Beauty au urembo na Gigi Money. Hiyo ndio hashtag ambayo nitaiona kirahisi. Unaweka yani ile alama ya reli, urembo na Gigi Money, tunaangalia likes zako. Sio hicho tu, afu opportunity nyingine toka lunch na mimi nini. Si unaelewa? Ukiwa mteja wetu pendwa, tunatoka lunch, tuna ball. Au mimi nikakusuka pia. Hey, mna maswali?
Mkataba wako ni wa muda gani?
Okay, mkataba wangu ni wa miezi 6 kwa sasa, lakini business inahitaji uaminifu na inahitaji trust. Mimi pia niko kwenye hali ya kumwaminisha mtoto na nataka kufanya kazi na mimi, kuangalia nimetoka kwenye sakata la BASATA, watu wengi wamepoteza uaminifu. Kwa hata kufanya kazi na Suzana ni moja ya kuniamini, na mimi pia nataka kulipa matunda ili mwingine na wengine. Sababu siwezi kusema ndo ninatangaza Suzana Tegeta, siwezi kumtangaza wa Mikocheni au wa Sinza au wa Posta.
Tunatengeneza uaminifu, mwingine atakaja na wengine, watu ni wengi Tanzania na vitongoji pia. Kwa hiyo najigawa kutokana na ukubwa wangu.
Mkataba wako ni wa nje au wa ndani? Tukisema wa nje ni kwamba unaruhusiwa kufanya biashara kama hiyo hiyo kwenye kampuni nyingine, ama mkataba wako ni wa ndani kwamba wewe ukiwa kwenye hii kampuni basi ni hii mpaka utakapomaliza mkataba ndio utafanya kazi nyingine.
Mkataba wangu ni wa ndani na nje. Kuna vitu siwezi kufanya kwingine kama kusukwa, especially rasta. Hata kama wamesema naomba nitaje makampuni tofauti sababu siwezi ku face moja. Wakija hata Prima, Darling wanataka kuingia mkataba na mimi sasa hivi. Nasukwa kwa nani? Suzana. So wao watakachokuwa wanawekeza ni rasta, ila msusi wangu ni naye. Hayo mambo ya imani yao unajua ndugu yangu. Tukogo kule kwa Johnny Jo. Au imani ya dadangu? Wewe imani?
Hamna.
Hapana. Okay, usiniharibie biashara. Mbona unakuwa hivyo jamani, itakuwaje mimi sitakula nini? Swali jingine, hata niua huyu. Swali jingine.
Kwa Suzana, ilikuwaje mpaka ukamwamini Gigi na sio wasanii wengine? Maana mastani wengi mjini. Kwa nini Gigi? Na uchizi wake watu wanasema chizi huko nje. How did you expect Gigi kuwa inspired na watu huko nje kwamba watamwamini Gigi kwenye biashara yako na utapata wateja?
Tuambie Su.
Nijibu. Sawa. Okay, sawa. Tulimwamini Gigi Money kwa sababu zifuatazo. Tunaamini Gigi Money na sio tunaamini ndio ilivyo.
Kwa nini anajibu huyu? Suzana hapa atacheka mpaka mshangae. Yaani akianza tu kuongea ni kicheko. Mjibu yetu ndugu mweni kwa namuona hapa tayari.
Gigi Money ni mmoja kati ya role model wa wasichana wengi sana ambao tunawafahamu. Wako vyuoni, wako wafanyabiashara, wako wadada kibao ambao wanajifunza vingi kutoka Gigi Money hasa kwenye swala la urembo. Kwa hiyo tukaona tusiwatumie hao wengine au mavideo vixen, wasanii ambao wote tunaona kabisa wanaiga vitu vingi sana kwa Gigi Money. Kwa hiyo it's better tukamtumia Gigi Money ambaye of course yeah.
Kumbe naigwa.
Kwa hiyo tukaona tufanye kazi na mtu ambaye anaigwa na watu wengi na ndio maana tukamwamini Gigi Money.
You know. Role model.
Yeah.
Swali pale.
Kuzungumzia challenge inakuwa ni endelevu ama inakuwa
Sio siku moja nimeweza kufanya kazi hapa hata nyinyi hamjafika. So mpaka tumefikia hapa kuna waandishi, kuna place, kuna kutambulisha.